Mfano au aliyefariki huyu leo wa Iringa,
Mm. Kibiki.
Kibiki, katibu mkuu, wanaharakati wone wakikemea kwa sababu pengine sio interest, sio mtu wa interest yao.
Interesting. Yeah.
Just imagine Kibiki angekuwa ni mtu ya upande ya pili, ingekuwaje?
Kelele.
Ingekuwaje? Sina mashinikizo, maandamano, nani ang'oke, nani afai, makelele, makelele, makelele. Lakini kama tuna lengo ya kwa sababu matukio hizi ambazo zinatokea nyingi kuliko ambayo inawagusa watu wa interest zetu.
Nyingi. Ni kweli.
Kuna kipindi hapa tulikuwa tumekaa kina Kido hapa mnalia, jamani, sasa watoto wetu tuwaweke wapi?
Yes.
Watoto yetu tuwaweke wapi? Sababu kila ukiingia hapa mwenye bantu una taarifa mbili, moja, mtoto
Mbili.
Mtoto.
ulawiti, mtoto amekatwa ulimi, sijui mtoto ametobolewa macho.
Mtoto suka amepotea, alikuwa anacheza, amebebwa na wenzake, sijui yani matukio huku na kule, huku na kule.
Sasa yale ni Wizara ya Jinsia na Watoto.
Kama mtu, lakini pia ili ni funzo kwao wanaharakati wote. Kama wewe umechagua kuwa mwanaharakati, hebu harakati zako zisiwe zinachagua upande, kwa sababu then unakuwa hauna unachokifanya chochote cha msingi.
Ni kweli.
Yaani kama harakati zako ni kwa ajili ya kusaidia maisha ya Watanzania, basi usibague ni Mtanzania wa hali ya chini, hali ya juu, yuko chama hiki, yuko chama kile, kwa sababu at the end of the day wote bado tunakuwa Watanzania. It doesn't matter mimi ni wa dini gani, ni wa chama gani, nina kipato kiasi gani.
Yani ni kweli.
So you need to learn from that, kwa sababu matukio ni mengi, yote yanahitaji kupigiwa kelele, kwa sababu hamna mtu anayependa kufanyiwa tukio, hakuna.
Na kwa tafsiri manake ni kwamba hii watu wasiojulikana wenyewe wanapita na kila mtu hawaangalii.
Na
Ndio
Mtu yoyote.
Unaona eh? Tumeona kwa watoto, tumeona kwa watu wa upande ya vyama za upinzani, tunaona pia
nao wamekuja chama tawala.
tunaona upande ya chama tawala, kwa kwamba hawana kama ni basi tupaze sauti kwa watu yote.
Watu wote.
The Bantu, The Bantu.